Za habari ya siku
Salama, habari yako?
nzuri. Mara ya mwisho tumeonana Kitchen Party Gala mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani, tulikuwa pale Diamond Jubilee.
Yes, Kitchen Party Gala.
Ukatupa maneno mawili matatu pale, lakini leo ikiwa ni siku ya mtoto wa Afrika na nikizingatia una ile programu yako ya watoto hasa mtoto wa kiume ambao unaita yuko wapi?
Yes. Eh?
Unasemaga yuko wapi mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume amepotea, yuko wapi? Tunamtafuta.
Mtoto wa kiume amepotea.
Ah.
Leo ni siku ya mtoto wa Afrika.
Yeah.
Unajua kila siku inapofanyika huwa kuna maeneo wanayalenga kwa ajili ya kumkomboa mtoto kutoka katika ukatili na nini.
Yeah. Mm.
Lakini sisi kama hapa EFM Uhondo tumeona kwamba tunapomwongelea Mshua Master, huyu tunayemwongelea huyu baba na nusu, ukifanya research kubwa kwenye jamii kuna mahali baba kapotea.
Mm. Mm.
Ni kweli.
Ehe. Sasa mpaka baba anapotea kuna mahali amepotelea toka huko mpaka anakuja kuwa mtu mzima.
Mm.
Mtu mzima.
Sasa baba huyu wa leo ana watoto nyumbani. Sasa hao watoto wa kiume inakujaje? Wanalelewa na baba aliyopotea. Kwa mzunguko ambao kadri unavyoendelea tatizo linakuwa kubwa.
Huu ndio unakuwa mzunguko ule. Nazidi kuwa kubwa, ni kweli.
Ehe. Ndio tumerudi hapa, tuanzie hapo. Yuko wapi?
Unajua nimekuwa naangalia kwa muda mrefu na kama miaka miwili hivi najaribu kufuatilia, niona kwamba watoto wa kiume hawako vile ambavyo tulilelewa sisi tulivyokuwa tunakuwa. Kwa maana kwamba watoto wa kiume alikuwa toka mdogo anaambiwa wewe ni mtoto wa kiume.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kufanya na kuna vitu ambavyo huwezi kufanya.
Mm. Yeah.
Ukianza kujilizaliza nyumbani unaambiwa wewe ni mtoto wa kiume, utakuwa baba wa aina gani? Unatakiwa ukomae, ugangamale kwa sababu familia inakutegemea.
Yeah.
Sasa siku hizi hivyo vitu havipo. Mtoto wa kiume analelewa kama mtoto wa kike nyumbani.
Wa kike.
Kwa hiyo hata ule ugangamali anaachiwa.
Anaachiwa.
Mimi na
Sisi wenye watoto wa kiume tuna tabu. Mimi nina mtoto wa kiume pale.
Mm.
Hebu
Mm.
na sasa lakini kikubwa sasa kilichosababisha ni ile kwamba wakina baba wengi sasa hivi hawako majumbani kulea wale watoto.
tuendelee na haya mazungumzo. Kuwafanya watoto wauone wanaume wao nyumbani wakina baba.
Wakina mama wengi wanalea peke yao watoto. Kwa hiyo sasa mwanamke hajawahi kuwa mwanaume, ni impossible kumlea mtoto wa kiume kiume wakati wewe hujawahi kulelewa kiume.
Mm.
Mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni
Ni
Mwanaume ni
mwanaume.
mwanamume.
mwanaume.
Na mwanamke atakuwa mama lakini hatakuwa mwanaume kumfanya yule mtoto wa kiume alelewe kama
Hawezi.
Mm.
mtoto wa kiume.
Hawezi. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Wanawake wengi tunajiambia mimi niko vizuri, niko kwenye nafasi yangu vizuri, asinibabaishe, nitalea.
Nitalea watoto wangu.
Mungu akujalie watoto wa kike, akikujalia wa kiume, sisemi wote, wako wachache ambao wanafanikiwa, lakini wengi wao ukija kumfuatilia baadaye utakuta kwamba kuna vitu vimepungua kwake.
20 years later.
Yaani katika ile hali ya kugangamala na ubaba na kutake charge inakuwa imepotea.
Eh. Hao wako wengi sasa hivi. Wako wengi sana.
Tuko na Mercy Mchechu, ni mkurugenzi wa shule za Right Away Nursery and Primary School.
Yes.
Mm.
Huyu ukiongelea shule kuanzia nursery and primary school ina maana ni ana observe vitu vingi kuhusiana na watoto, kuhusiana na malezi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anapokuja kutueleza hapa
Mm. Anatueleza kitu sahihi.
si kijuujuu, ni sehemu yake, si ndio?
Sababu
Ndio.
okay.
Labda wewe ujitambulishe vizuri zaidi ya nilivyokutambulisha.
Sawa sawa. Mimi naitwa Mercy Mchechu, ni mkurugenzi wa shule za Right Way Nursery and Primary School.
Mm-hmm.
Na shule hizi zimekuwepo, ziko Mbezi Beach Makonde kwa muda wa miaka 15. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hii shughuli kwa muda mrefu kidogo. Na hivi vitu ninavyovizungumzia ambavyo naviona vinatokea kwenye jamii kidogo tunakuwa tunaviona kwa sababu tunadili na wazazi pia pale,
Ndio.
Yeah.
na unakuta kwamba asilimia kubwa ni wakina mama.
Mm.
Kwa hiyo mpaka unauliza wazazi wa kiume wako wapi?
Baba zao wako
Mm.
Kwa nini hawafuatilii vitu vya shule?
wapi?
Kwa hiyo tunaiona hiyo. Lakini pia nina vishughuli vyangu vingine vichache vichache nafanya. Napenda sana kulima pia, kwa hiyo nina Oasis Greens ambao tunalima vitu vya organic. Tumeamua kuanzia mwaka huu watoto wetu pale shule tutawalisha vyakula ambavyo mboga mboga na matunda ambavyo vimelimwa bila kutumia kemikali ya aina yoyote.
Mboga mboga.
Kwa hiyo ili kuhakikisha hilo tunalima wenyewe.
Wow.
Mm.
Lakini napenda pia mambo ya mapambo, ni mpambaji mzuri sana.
Wewe tena?
Safi.
Ni kampuni yangu inaitwa Oasis Events.
Mm.
Kwa hiyo ukiacha hivyo vyote sasa moyo wangu sasa hivi umemdondokea mtoto wa kiume ambaye nimemuona kama vile anapotea.
Yeah.
Na hivyo mimi na mume wangu tumeanzisha foundation inaitwa Mind Foundation ambayo inalenga hasa kujaribu kumrudisha huyu mtoto wa kiume kwenye nafasi yake.
Mm. Mm.
Yes.
Okay. Hongera kwa hilo.
Sawa. Umesikia mtoto wa kiume?
Mimi nishavuka huko. Mimi bahati nzuri mimi nimelelewa wakati huo walikuwa wanasema kwamba we gangamala, we unalialia nini? Kuwa mtoto wa kiume. Ndio sisi tuliolelewa huko. Sisi Tumebahatika na ndio maana tumekuwa hivi, na mimi mpaka leo naitwa rais wa wanaume Tanzania nzima. Lakini ndio wewe unafikiri kilikuja tu hivi hivi?
Yani ala.
Kwa sababu ule ugangamala umo, nimegangamala usinione hivi, nimegangamala kweli kweli.
Kwani nimekwambia umelegea? Nimesema umelegea hapa.
Yaani kuna vitu ujue ameongea hapa, nimejaribu kuvuta picha halisi ya sasa, nimegundua asilimia zaidi ya 60 na kuendelea vijana wengi wanaokuwa sasa hivi wa kiume hawako barabara.
Vimekugusa. Vimekugusa.
Nitumie hilo neno barabara, hawako barabara, yani hawajagangamala kabisa.
Hawajagangamala.
Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo pengine limetokea kwenye familia ama makuzi aliyokulia huyo mtoto wa kiume.
Ndio hicho kinachozungumzwa hapa.
Da.
Sawa jamani, mimi ninaguswa sana kwa sababu mimi nina mtoto wa kiume.
Sikitisha sana.
Yes.
Na mimi pia ninaye
Kwa hiyo haya mazungumzo ni nyeti kidogo kwa upande wangu. Na pia foundation yenu ambayo ndio inadili sasa na haya mambo mtoto wa kiume inaitwa Mind Foundation.
Mtoto wa kiume. Mind Foundation.
Tuanzie mwanzo sasa. Tusafirishe.
Tukirudi nyuma sana, tutarudi miaka kama 25, tutakutana na Beijing Conference ama kwenye ile conference iligundulika kwamba watoto wa kike walikuwa wanaonewa, ambayo kwa wakati ule ilikuwa ni sawa kabisa. Na mikakati ikawekwa ya kujaribu kumuinua mwanamke.
Mtoto wa kike.
Sasa ambacho ilikuwa kifanyike ni kwamba mtoto wa kiume abaki pale alipokuwa, alafu tuinue mtoto wa kike. Sasa bahati mbaya haikwenda hivyo. Ikawa kwamba huyu wa kiume akaachwa, alafu watu wote wakahamia kuinua wa
Kumtazama wa kike.
mtoto wa kike.
kike. Sasa uzuri wa hiyo kwa wakati huo ni kwamba wale watoto wa kiume wote walioungana na wanawake kuinua wanawake walikuwa wamelelewa katika malezi yenye misingi. Kwa hiyo kwa wao ilikuwa rahisi sana kubadilika na kumuinua mwanamke, wakaona kwamba ni jambo la haki. Tunako kwenda sasa, kwa kuendelea kusahau mtoto wa kiume, tunarudi tulikotoka. Kwa sababu ukweli ni kwamba bado hizi nafasi za muhimu zinaendelea kushikwa na watoto wa kiume. Sasa hivi barani Afrika kote wanawake walio mabungeni bara zima ni asilimia 27.4 tu.
Bado wanaume wako juu.
Bado wanaume wapo. Sasa tunavyoendelea kumsahau huyu mtoto, anaanza kuwa na chuki na mwanamke. Kwa hiyo tutarudi miaka 25 nyuma tusipokuwa makini.
Mingine.
Kwa sababu akipata nafasi hatompa nafasi mwanamke, kwa sababu yeye atafeel kwamba malezi yake yote alilelewa kwa kunyanyasika, kama ambavyo mtoto wa kike alikuwa anafeel kwamba alilelewa kwa kunyanyasika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikipata nafasi, wewe ukijidai unasema kitu, ile nani inferiority complex tunaita, ita kick in, atakuwa ni mwanaume kila sana, kama anajishtukia, anajikava.
Jishtukia.
Hata mume nyumbani akihisi tu ulisoma zaidi, una kipato zaidi, hivi unaweza kweli kusema jambo? Hata ukitaka kushauri, huu ukuta badala ya kujenga ukapinda hapa hivi, hem tujaribu kuunyoosha.
Nilishaona hilo.
Kwa hiyo wewe unajifanya unajua sana. Mimi ndo najenga hii nyumba, kwa hiyo usiniingilie. Sasa unabaki ngoja nikae pembeni. Kwa hiyo sasa mnakuwa hamuishi kwa kuelewana na kuambizana.
Matokeo yake mnakuwa mnashindana.
Kwa hiyo sasa tusipokuwa makini tunarudi. Lakini sasa pia watoto hawa wa kiume walioko sasa wanalelewa na nani? Kwa sababu tukiangalia watoto wazazi wengi ni wanawake wanalea peke yao, single mothers wengi sana.
Single mothers wengi sana sasa hivi
Ukiangalia sio Tanzania tu, sio Afrika tu, dunia nzima.
duniani.
Na wanawake wamesema isiwe tabu, haya makelele ya kupigizana na wewe kila siku sitaki.
Tunapelekana mpaka ustawi wa jamii.
Mimi nina uwezo wa kumlea huyu mtoto.
Nguvu ya Beijing hiyo bado inatumika hapo.
Kwa hiyo sasa matokeo yake ni kwamba hata hawa wanaolelewa na kina mama hawapati nafasi ya kuwa wanaume waliokamilika, kwa sababu malezi ya mtoto wa kiume na imeshakubalika kabisa ni kwamba analelewa kwa kuambiwa, kwa kuangalia na kwa kusikia.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuangalia ina maana ni kwa vitendo
Ndio.
Ambapo amuoni mwanaume anamuona mama.
ambavyo vinaonekana kwa mwanaume. Na ndio maana mtoto ambaye amelelewa kwenye nyumba ambayo baba anampiga mama, ukiangalia ataenda kumpiga mkewe. Hata mama angelalamika vipi, hata jamii ingesema vipi kwamba hicho kitu ni kibaya, kwa yeye yale ndo malezi ama makuzi aliyokulia,
Ndio kitu
Yeah.
ndio kitu alichokiona baba yake anakifanya.
kilichoingia kwenye akili yake.
Na ukiangalia, waulize madaktari, waulize walimu, kwa nini wewe ni mwalimu? Atakutajia babangu alikuwa mwalimu, anko yangu alikuwa mwalimu, jirani yetu alikuwa mwalimu. Ni kitu ambacho amekiona kwenye makuzi yake, kwenye ile jamii wakati anakuwa. Kwa hiyo malezi kama ulivyosema, sio tu baba uzae Sisi tunasema kudoneti zile kudoneti mbegu ndio umemaliza ubaba.
Mm. Mm.
Ubaba ni uwe kwenye maisha ya mtoto, especially wa kiume.
Mm.
Na sasa ukiangalia mtoto wa kiume anapatana sana na mama. Kwa hiyo ni rahisi sana mama kumvuta na wakaanza kufanya vile vitu vya kiwanauke. Yaani sijui umeelewa, wanaenda shopping, wanaenda sijui wapi.
Mm. Mm. Mm.
Sisi na wakati tunakuwa mtoto wa kiume anakatazwa, wewe unafanya vitu gani hivyo? Nenda kule kakae na babako.
Mm.
Kwa hiyo kakae na wanaume wenzio, kakae kule msubiri chakula kikiiva mtaletewa.
Kakae na watoto na wanaume huko.
Sisi tunasema mtoto wa kiume lazima adeki, afagie, afanye nini, ni sawa.
Mm.
Ni sawa, lakini lazima pia awe na ule upande wa pili ambao unamkamilisha kiume, unamkamilisha kuwa mwanaume.
Ajengwe kiume. Huyu mtoto wa kiume wasimchukulie poa.
Yeah.
Na msichukulie poa pindi mnapokuwa mmekosana na mama zao, mnawaacha kina mama wana take over kulea watoto wa kiume.
Mm. Mm.
Kuna kitu watoto watamiss, especially ule wanaume.
Wana miss.
Mm.
Mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke. Mwanamke hawezi kuwa mwanaume hata siku moja.
Mm.
Kwa hawezi kumlea yule mtoto wa kiume
Mm.
kama mwanaume.
Mwanaume.
Kwa wale ambao wamepelekwa ustawi wa jamii, alafu ustawi wa jamii ukamwambia baba, hiyo hela ya matumizi utakuwa unaileta hapa, si tutapeleka kule. Baba atakutana naye vipi huyu mtoto?
Sasa ukiona hivyo mpaka wamefikishana na ustawi wa jamii, huyo baba kashambwela.
Tayari kesi ishakuwa kubwa, imepelekwa katika mama. Baba akasema tumevutana kwenye mtoto, mlete kwangu, mlete kwako.
Umeelewa?
Mimi mtoto wa kwangu mimi, mtoto wa kwangu mimi. Ustawi wa jamii wakasema huyu mtoto akabaki na mama yake, we baba mahela ya matumizi utaiacha hapa, huyu mama atakuja kuchukua hapa. Huyu mtoto nitamlea saa ngapi wa kiume? Jamani.
Aha, ustawi wa jamii wao wamesimamia sehemu yao ya kuhakikisha mtoto anapata stahiki zake, ikiwemo kupata mahali pa kulala, mavazi pamoja na chakula.
Ya, sawa. Mm. Ndio.
Sasa linapokuja swala la malezi, mtoto analelewaje, sijui anafundishwa vipi kuwa mwanaume, sio sehemu yao, si ndio?
Mm.
Ni makubaliano kati ya wewe na
Sio sehemu yao.
Ndio.
mzazi.
Na mzazi mwenzio.
Mm.
Wao wamesimamia ile sehemu ambayo kuhakikisha mtoto anapata matunzo yake, malezi, sijui mtoto wa kiume apelekwe jando, afanye haiwahusu.
Lakini kama ayo ausa, lakini kwa kitendo cha kusema hela niipeleke pale, na maana siruhusiwi kufika kwa yule mama mtoto.
Kwa hapa roho inakuuma ni hela na sio malezi.
Yani ina maana nimetenganishwa kati yangu mimi na mtoto.
Subiri kwanza. Alafu huko ni mbali sana, turudi kwa mama hapa
Ndio. Hao watoto watakosaje? Twende twende kidogo kidogo, tutafika tu.
atupe mtiririko.
Tutafika. Tutafika. Nimesikia Beijing leo ndo nimekumbuka mambo mengi sana.
Atupe mtiririko kwa maana ya nini Swebe? Yani hapo wewe umekimbia sana.
Sawa.
Umeelewa? Mpaka mnafikisha na ustawi wa jamii, nini kimetokea?
Twende taratibu.
Yaani ukiona tu wameenda ustawi wa jamii, ina maana hakuna maelewano baina yao kuhusu especially malezi ya yule
Mtoto.
Mtoto
mtoto.
Mm.
Na ukiona mwanamume hataki kulea mtoto, kuna mambo mawili.
Au kuhusu mtoto mwenyewe. Aha.
Mwanaume ana tabia mbaya au mwanamke anazuia vitu fulani.
Ndio kwanza.
Mwanaume anaweza kusema basi weekend naomba nikae na mtoto, hutaki.
we utaki.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Sasa anasema kwa nini nahangaika?
Mm.
Au mtoto anatakiwa, mimi sina uwezo wa kumpeleka hiyo shule, tutafute shule ambayo una uwezo nayo, hutaki.
Mm.
Kwa hiyo kama hutaki nini niache, mimi nitalea mwenyewe.
Unataka ende English medium.
Mm.
Au mwanaume ana tabia mbaya tu, yani kwamba alisha donate zile mbegu, amemaliza hiyo biashara, hataki tena mambo ya malezi ya mtoto.
Mm. Mm.
Sasa kwa namna hiyo mimi nawaambia kila siku na washauri wanawake kwamba hakikisha mwanaume ama baba wa huyu mtoto yuko kwenye maisha ya huyu mtoto.
Mm.
Kwa sababu hakuna, haijalishi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kureplace
Haijalishi.
Mm.
hiyo nafasi.
Mm.
Hakuna mtu anaweza kuwa baba wa yule mtoto isipokuwa baba wa yule mtoto.
Mm.
Kama ametangulia mbele za haki ni jambo jingine.
Jingine.
Lakini kama yupo, jaribu, jitahidi, weka tu pride yako nyuma. Wewe na yeye hamna haja ya kuwa marafiki.
Mm.
Lakini huyu ni baba wa huyu mtoto, na mtoto akamiliki anahitaji baba na mama.
Na mama.
Okay, mimi nataka turudi huku nyuma kwanza kwenye hayo malezi. Maana kuna malezi ya wazazi na kuna kuja malezi ya jamii na kadhalika.
Ya jamii, ehe.
Tuanzie hapa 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 penyewe sasa hapa.
Nini cha kufanya, si ndio? Sasa kwenye nini cha kufanya kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kama tulivyosema ni malezi tunayoyapata majumbani kwetu. Sehemu ya pili ni jamii nzima ina react vipi kuhakikisha kwamba tunamkomboa sasa huyu mtoto ambaye tunakubaliana kimsingi kwamba ni kweli tunaanza kumuona anapotea. Sasa tukirudi kwa wazazi, kitu cha kwanza na kikubwa ni kwamba ni lazima mtoto wa kiume azungukwe na wanaume. Kwa maana kwamba sio lazima awe baba aliyomzaa. Kama ikitokea kwamba yuko Kenya, yuko sijui Nigeria, sijui nini, inaweza kuwa uncle, inaweza kuwa babu, somebody ambaye atakuwa role
Mm. Mm.
Ba mdogo.
model. Baba mdogo, Mjomba, somebody ambaye atakuwa role model kwa huyu mtoto na kuhakikisha kwamba mtoto anaspendi muda na yule.
Auone wanaume.
Sasa siku hizi kuna changamoto nyingi, hawa wajomba pia wana changamoto zao. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika na mtu ambaye
Ndio hao wanaokuja kumolesti watoto tena.
uwe uhakika na mtu ambaye unampelekea mtoto. Lakini hakikisha kwamba mtoto anapata nafasi ya kukaa na mwanaume akaona namna gani wanaume wanapashwa kufanya.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa la msingi.
Kama babu yupo akae na babu.
Akae na babu, kuna mjomba, kuna baba wadogo, kuna nani.
We.
Yaani hakikisha kuna role model tu wa kiume. Wengine mpaka walimu wamekuwa role models.
Yeah.
Mwalimu anachukua ile nafasi kwamba anamlea huyu mtoto, anamuonyesha jinsi gani ya kuwa mwanaume na kujiamini na nini. Kwa hiyo hiyo ni moja. Pili ni katika malezi sasa. Hivyo umegundua kwamba mtoto wa kike akichelewa kurudi nyumbani, yaani familia nzima itachanganyikiwa na kumuuliza ulikuwa wapi, ulikuwa na nani, kwa nini umechelewa. Lakini mtoto wa kiume anaweza kurudi muda wowote. Hakuna mtu anataka kujua alikuwa wapi. Hakuna mtu anataka kujua alikuwa anafanya nini. Hakuna mtu anataka kujua alikuwa na nani. Sasa hii lazima iishe, stop. Lazima tujue watoto wetu wa kiume wanakuwa wako wapi, wanakuwa na kina nani, wanakuwa wanafanya nini.
Na kina wanafanya nini?
Ndivyo ambavyo tunawapoteza kirahisi. Kuwaacha kwamba ni mtoto wa kiume, kwa hiyo ana uwezo wa kujichunga mwenyewe na kujiangalia mwenyewe.
Ajizururie tu.
Sasa matokeo yake wanaanza kujiunga kwenye vikundi vikundi vya ajabu ajabu, wanakuwa na marafiki wa ajabu ajabu, wanafanya vitu vya ajabu ajabu, mpaka ikifika mzazi umejua mtoto kashaharibika kabisa. Hafai tena, hata uwezi kumrekebisha. Kingine ni kwamba mtoto wa kike akiumizwa jambo lolote, let's say mama labda baba anamnyanyasa mama, au labda kwenye jamii kuna jambo lolote, ana uwezo wa kulia na kulisema lile jambo na akabembelezwa. Mtoto wa kiume akilia, si unajua inavyokuwa? Unalia nini? Wewe si mtoto wa kiume, wewe unalia nini? Kwa hiyo tutafute namna ambayo wazazi tunaweza kuruhusu watoto wetu wa kiume wakapona kwenye haya majeraha wanayopata kifamilia. Kwa hiyo hata sasa ukiangalia hata watoto wa kiume wanaofanyiwa vitendo vya nyuma ya maumbile, unakuta kwamba yani vinazimwa, kuna
Mm.
Vinazibwa zibwa.
Yeah.
namna vinazibwa na kuzimwa, lakini vya mtoto wa kike vitapigiwa makelele, jamii nzima itasimama namna hii.
Mm. Mm.
Na kumbe mtoto wa kiume anaachwa tu, kumbe anaendelea kupata nani trauma ile.
Mm.
Anaendelea.
Psychologically anateseka mpaka anakuja kuwa mtu mzima.
Hana mahali sasa ambapo anaweza kwenda kusema hili linanisibu. Kwa sababu akiwaambia wenzake wanamcheka kwamba wewe bwana wewe una mambo gani, mambo ya kukuliza, lakini ni kitu ambacho kimemuumiza.
Sawa.
Wewe.
Unasikiliza EFM hivi sasa Uhondo, mtoto wa kiume yuko wapi?
Mm. Mm.
Mbona tumemwacha nyuma?
Ah, yuko mbali sana.
Angalia hapo nyumbani, angalia mtaani, angalia jamii, angalia taifa, afu angalia dunia nzima, ambapo leo ni siku ya mtoto wa Afrika.
Mm. Mm.
Mtoto wa Kiafrika alikuwa ngangali mpaka wakaja kumuiba hapa akafanya kazi Ulaya.
Yeah. Mm.
Hao wote wa Marekani weusi mnawaona walichukuliwa hapa.
Sawa sawa.
Eh.
Walikuwa wanachukuliwa mijitu imeshiba.
Yeah, mijitu imeshiba kidogo. Alafu imetembea kwa mguu juu, inatokea huko Kigoma, inapita Tabora, sijui inapita boda gani, wanakuja kutokea Bagamoyo pale ndo kuna Waarabu wanasubiri. Huyu shilingi 3. Huyu shilingi 50 huyu. Huyu senti 50, senti 50 huyu.
Hakukuwa na shilingi wakati huo.
Huyu senti 25.
Yaani walikuwa wanaume.
Wanatiwa melini hao.
Mpaka wakifika kule watu weupe wanawashangaa, wanaona kama si binadamu wa kawaida.
Mm. Eh.
Sasa vipi?
Mm. Mm.
Hali inaendaje hivi sasa?
Ah. Yuko wapi au kapotea?
Sasa hivi wanaweza kurudi kweli hata kutuchukua tena?
We.
Watashukua wanawake naona.
Umeona?
Sasa hivi. Ah. Walivyojiongeza wao wenyewe wataka kwenda moja kwa moja.
Umeona? Hebu tujikumbushe.
Yeah.
Sawa, technology imetuweka katika namna fulani, lakini pia ile misingi na tamaduni ilikuwa inamjenga mwanaume
Mm.
Sana.
Yeah.
kuwa mwanaume kweli.
Mm.
Sasa tunaangalia malezi.
Mm.
Tumesema tuanzie nyumbani
Tuanzie
Mm.
kwenye malezi.
nyumbani kwenye malezi. Maanake tumeshazungumzia kwamba malezi sasa ya kwamba lazima awe na role model.
Mm.
Wakina mama tuhakikishe kwamba watoto wetu tunajua wako wapi, wanafanya nini na marafiki zao.
Mm.
Lakini challenge kubwa iliyojitokeza sasa ni hili swala la utandawazi,
Mm.
Now,
Ndio jamii.
niseme mitandao ya kijamii.
Mm.
Sasa hatuwezi kumkinga mtoto na mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tunachoweza kufanya ni kumjengea uwezo wa kutambua hili ni baya, hili ni jema, na kuweza kuwa na uwezo wa kuresist akiona kitu akiendani na maadili yake.
Mm. Hili ni zuri. Yeah. Mm. Mm.
Akaacha.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi kama wazazi ni kumjenga mtoto katika kumjengea uwezo. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano, ukiangalia Instagram, kuna maisha watu wanaishi kumle, kumbe ni ya Instagram tu.
Mm. Yeah.
Ukienda sasa kumfuata kabisa physically unakuta ni kitu tofauti.
Opposite.
Tofauti, yeah.
Sasa je, watu wangapi wana uwezo wa kujua kwamba haya ni maisha ya Instagram?
Huyu mtu anafanya tu kwenye mtandao lakini sio maisha yake.
Na sio maisha hasilia ya huyu mtu.
Mm. Mm.
Mm.
Watoto wetu sasa hawana huo uwezo. Kwa hiyo akiangalia anataka kama yule.
Mm.
Mara kanyoa nywele vitu havieleweki. Kavaa suruali sijui inaning'inia wapi, vitu havieleweki.
Mm.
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 Ukijaribu kumueleza anakuambia mbona fulani? Mbona fulani? Kashaanza kuiga maisha
Mm. Ya watu wa
Ya kina fulani.
amba mitandaoni.
mtandaoni.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi kama wazazi ni kumjenga mtoto wetu. Huwezi kumzuia. Yaani saa hizi huwezi kumzuia na social media kwa vyovyote
Mm.
Mm.
vile. Utamnyima simu, utampa kitochi, utafanya nini, lakini atachukua za marafiki, za nani.
Atakutana na marafiki zake wanazo.
Mtoto anakwambia anataka Samsung S10 Plus.
Mm.
Mm.
Unamwangalia.
Kaisikia wapi?
Yaani Samsung S10 wewe mwenyewe unatumia kitochi.
Eh.
Mm.
Lakini anang'ang'ana, mtoto ameshupaa kwa sababu kuna rafiki yake shuleni anayo.
Mm.
Lakini ukimjengea mtoto uwezo wa kutambua kwamba mimi nahitaji tu mawasiliano. Sasa tena anaanza kutoa vigezo.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo sasa sisi kama wazazi tuhakikishe kwamba ni lazima tumjenge mtoto kwa uhalisia wa maisha tuliyo nayo na uwezo wa kujitambua, mimi ni nani, niko wapi, ninakwenda wapi.
Mm. Mm.
Akaweza kuresist hivi vishawishi vinavyoletwa na mitandao ya kijamii.
Mm.
Akapambanua ili si jema kwangu,
Ili ndilo, ili
Ili si.
sio
silo. Kwa hiyo hilo hasa ndio jukumu letu. Kusema kwamba utamzuia mtoto sio asiangalie TV, utampa kitochi, sio utafanya nini? Yaani unajidanganya.
havisaidii tena, ndo unamjengea mazingira ya kukudanganya zaidi.
Kutaka yani unajidanganya, yani hauwezi kwa hali ilivyo, kwa sababu hii mitandao haiwaathiri watoto tu, hata sisi watu wazima
Mm.
Ni kweli.
inatuathiri.
Yeah.
Imetuathiri.
Hatuwezi kukaa mahali ukasema kwa mimi ni Messi, maadili yangu ni haya, hiki mimi hakinihusu.
Hivi ndo nimelelewa.
Mm.
Hivi ndivyo ninavyoishi mimi.
Mm.
No matter nini vinavyoendelea huko pembeni, sisi wenyewe hatuna huo uwezo.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo sasa lazima sisi kama wazazi tujitambue maadili yetu ni yepi, unataka kujenga mtoto wa aina gani, umweke mtoto kwenye hayo maadili, umfuatilie, uhakikishe amesimama.
Mm.
Mm-hmm.
Ulivyosema mtoto wa kiume yuko wapi, nimegundua alipo. Yuko kwa mama yake. Maki nilikuwa namsikia hapa ma hii nani bado, ndo nimegundua yuko kwa mama yake. Sasa tujaribu kuongea na mama yake amrudishe kwa baba yake.
Eti mtoto wa kiume anacheka na mamake wanagonga.
Lakini mama pia anahitajika.
Eti ma bwana we nakupea bonge la bao. Bonge la bao la uso. Unaniambia mimi hehe wewe. Kwa hiyo unaposema mtoto wa kiume yuko wapi, nilichogundua yuko kwa mama yake.
Lakini mtoto sio kwamba amuhitaji mama, anamhitaji.
Sasa tuongee na mama zao warudishe kwa baba zao. Anamhitaji. Yaani kwa kiwango ambacho tunamtafuta tumegundua yuko kwa mama yake.
Mama amemficha.
Yaani mama kamficha. Yaani kamtia kwenye handbag yake, kamweka kwa pani hapo.
Tena tumuulize Dina.
Anazurura naye kwenye kitchen party, yupo.
Dina, mtoto wa kiume yuko wapi wa kwako?
Mimi mtoto wangu wa kiume yupo nyumbani.
Na wewe umemficha au kwako hujamficha?
Mi sijamficha. Unajua mapenzi ya watu wawili, baba na mama, yakifika kikomo na tayari mna mtoto, inabidi kwa kiasi kikubwa mtumie busara sana
Mm.
Katika malezi.
katika malezi ambayo itamfanya mtoto wa kiume apate malezi ya baba na ya mama.
Na mama.
Na lingine, usiwe selfish. Usiwe mbinafsi, yani kwamba huyu ni mwanangu, ni wa kwangu, ni wa kwangu. Tena ukute mwanaume ana mahusiano mengine, ndio mama unakuwa mkali, sitaki huyo mwanamke atamshika mwanangu, sitaki, mambo yanakuwa mengi.
Sitaki hata mnyanyasa mwanangu.
Mm.
Lakini mwisho wa siku hujui athari ambazo unazicreate.
Unampa.
Kwa sababu mimi mtoto wangu nilivyokuwa mjamzito alibond sana na babake toka ujauzito mpaka anazaliwa, anatimiza mwaka mpaka tunakuja kuseparate. Kwa hiyo mimi sikutaka kuwa selfish. Tulikubaliana, tumeseparate. Mapenzi yameshindikana, lakini kuna mtoto. Huyu mtoto utamlea, utamuona kadri utakavyoweza,
Utakuwa kwenye maisha ya huyu mtoto.
utakuwa kwenye maisha ya huyu mtoto.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hivi ninavyoongea mimi shule, babake anamchukua kila siku asubuhi anampeleka shule. Yeye mwenyewe anatoka toka kwa anamfuata, peleka shule. Weekend yupo naye. Na sasa hivi tunataka tugawane siku ambazo anakaa naye.
Mm.
Alafu kwa nini niwe selfish wakati mimi babangu kanilea?
Mm.
Mm? Mimi ni mamangu alifariki mimi mdogo. Umeona? Kwa hiyo sikupata fursa ya kulelewa na mama kivo. Kwa hiyo nimelelewa na
Mm.
Na
Na baba.
baba ehe.
baba.
Kwa hiyo mtoto wangu nikasema lazima alelewe na babake.
Safi.
Hata kama babake upo kwake, mimi nipo kwangu, ana mahusiano mengine.
Mm.
Kwa nini nimpe pleasure ya kuwa na mahusiano na watoto wengine wakati ana mtoto?
Ana mtoto wake.
Mm.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Mm.
Yaani adundike tu.
Anadundika huko na watoto wengine.
Atwange na kupepeta.
Aya, umepata mtoto anadundika tu na mtoto mwingine wakati ana huyu.
Mm.
Hapana. Nitajichekesha hata uongo hata unafiki.
Ili mtoto aende kwa baba.
Mm.
Nikikutazama natamani hata nikubomoe, lakini mwisho wa siku hamna shida, mfuate tu mtoto, yuko tayari.
Mm. Mm.
Kwa sababu nataka mtoto wangu alelewe na baba yake.
Ana haki ya kulelewa na baba yake.
Ana haki yake. Kesho kutwa atakuja kuwa mkubwa, anaweza kuja kunikasirikia kwamba mama ulininyima nafasi, ulininyima fursa ya kulelewa na baba yangu.
Yeah. Haki ya kukaa na babangu.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Basi na walibondi toka mchanga, kwa nini sasa hivi ile bond ni ivunje?
Mm. Mm.
Kwa hivyo hivyo tumeachana, mahusiano ya uchungu kabisa, yani yale magumu kweli, mpaka marafiki zangu wakawa wananiambia, Dina, mbona una roho ya ajabu?
Mm.
Yaani mimi mtu anifanyia alivyonifanyia, alafu aja nyumbani anamchukua mtoto yani yeah! Naambia hapana.
Mm.
Yule ni mtoto wake.
Ni mtoto wake.
Mimi na yeye sawa, nikimtizama katika hali ya kimahusiano naweza kuwa nina kitu kinaniuma, lakini nafanya kwa ajili ya mtoto.
Ya mtoto. Sasa ndo hapo tunapotaka wanawake na wanaume wafike, kwamba tulee huyu mtoto pamoja kwa ajili ya mustakabali wa huyu mtoto.
Wa mtoto.
Lakini mimi naendelea kuambia tu wamama wengi wajaribu kujifunza hapo, kwa sababu wewe ukiendelea kung'ang'ania kwamba wa kwangu wa kwangu wa kwangu, ukatengeneza visa vya kumfanya baba asihudumie mtoto wake, ina maana unamnyima haki mtoto wako wewe mwenyewe,
Mm. Sawa sawa.
Alafu
na hii imekuwa kawaida.
kuna jambo lingine Swebe. Leo hii unasema mimi nina nguvu na uwezo, nitasomesha mwanangu ma international wapi?
Mm.
You don't know the future.
Mm.
Hatujui future.
Mm.
Umemtenga mtoto na baba yake kwa sababu mmegombana, umemkumbatia wewe kwa sababu ni mwanamke wa shoka, unajiweza, una pesa, watoto wanasoma. Itakuwa kwa muda gani? Unajua nini kuhusu kesho?
Mm. Mm.
Kesho haupo.
Yeah. Yule anaenda wapi?
Babake yupo, ana familia nyingine. Huyu mtoto anashika wapi?
Mm.
Haupo.
Pagumu hapo.
Umeona?
Mm.
Kwa ni bora uiweke tu hivyo, yani ipambanie iwe hivyo hivyo hivyo, kwa sababu mwisho wa siku yule ni babake.
Mm. Lakini pia kuna identity crisis. Watoto wengi ambao hawajui wazazi wao, especially baba zao, hata akiwa mwanamke, kuna umri akifika anaanza kuulizia kuhusu baba yake.
Babake.
Kuna ile identity crisis kwamba mimi sijakamilika, nikikaa na wenzangu wanazungumzia kuhusu baba na mama, mbona mimi kama vile nina mtu mmoja tu.
Na mama.
Kwa hiyo anakuja kumuuliza mama, baba yangu yuko
Yuko wapi?
Yuko wapi?
wapi?
Wanaanza kusumbua.
Sasa wewe una uchungu wako ambao unaotoka ulikotoka, unaanza kumlisha mtoto sumu kuhusu baba yake. Inakuja kuleta shida baadaye kwenye mahusiano ya wale watu wawili, lakini pia kwenye malezi ya huyu mtoto. Anajihisi ni mtoto aliyekataliwa.
Yaani kila siku unamuulizia babako, ungejua babako mshenzi tu, alikutelekeza, alikufanya nini?
Kakusaidia nini wewe?
Mtoto utanitoa roho, babako haje kutoa hata shilingi hapa.
Ulishawahi kuona chupi iliyoletwa na babako hapa?
Hilo sasa.
Sasa ile inamfanya mtoto ahisi mimi ni mtoto niliyekataliwa, na tayari inaanza kumjengea matatizo ya kisaikolojia. Kwa hiyo sisi tusikae kwenye nafasi hizo. Mimi na wewe tukigombana, na sisi ni wazazi, tutafute namna tutakavyoweza kulea huyu mtoto, kwa kila mtu kwenye nafasi yake.
Alafu kuna kitu kingine Mercy. Mwanaume mfano Swebe hapo, awe ameachana na mwanamke, sawa?
Mm. Mm.
Wameshindwana, kila mtu labda mama kabaki na watoto. Wanaume wana tabia ya kukumbushia mapenzi.
Mm.
Mama akikataa tu, huyu baba kuwa anakuja nyumbani anataka kukumbushia, mama anamkazia, anamwambia ukija hapa tulee mtoto.
Tulee mtoto.
Haya mambo ya kutaka makumbushiano mimi sitaki, mimi sikupendi tena, tulishaachana, una familia yako, una mkeo, labda umeoa au una mahusiano mengine.
Mm. Mm.
Anasusa.
Ni kweli?
Mnasusa, mnajifanya sawa. Sini nini?
Tuone sasa.
Tuone sasa unajifanya mjeuri eh? Sawa, utakula jeuri yako. Unatokomea, hulei mtoto, unakaa miezi 7 6 hujamuona.
Sina kupigia nani WhatsApp call niwaone watoto.
Aka WhatsApp call.
Wewe si hutaki nije nyumbani kwako? Sisi binadamu napokuja mpaka
Uje kulea. Sio unakuja unataka ulee mtoto na
kuna
Na mengineyo.
mimi tula na mengineyo, hapana.
kitu nimekumbuka, usinifanyie hivyo.
We.
Kuna kitu nimekumbuka zamani mimi.
Hapana. Alafu sasa uko na familia tayari, umeshakuwa na mahusiano mengine.
Umenelewa?
Umeshaenda huko, mimi unanitumia tu
Mimi unataka kuja kufanya nini hapa?
Tunawaonyesha nini watoto wetu ukiniletea jeuri hiyo?
Mimi na mtu namjua, mwanaume kasusa alei mtoto.
kwa sababu anataka mengineyo.
Akienda anataka wakumbushie. Mwanamke anamkazia, anamwambia wewe tayari una mahusiano na mimi nina mahusiano.
Mm.
Hapa njoo kwa swala la mtoto.
Ya mtoto.
Anasusa.
Ila wanaume nao kwa kweli wafike mahali wabadilike.
Si tunabadilika.
Atokei mwaka, atokei miezi.
Hii kweli na roho za huruma nyinyi.
Kimeisha, imeisha.
Usitafute kwenda kukumbushia mapenzi ambayo hayapo.
Hayapo.
Akikukatalia unajiona sio aje, unasusa kulea mtoto. Mna tabia mbaya baadhi yenu.
Hatususi. Sasa hivi teknolojia imeturahisishia.
Baadhi yenu ongea na wanaume wenzio wewe.
Jamani, yeye mnaosusa susa wenzetu washasema nyinyi tusikumbushie vile vitu. Hata kama kuna kitu unaona kabisa kama kinaelekea, acha hivyo vitu. Wewe lea mtoto wako.
Kwani linahusikaje?
Umeona bana? Wenyewe washagoma.
Eti tonge lilikuwa mdomoni ukashindwa kumeza.
Umeelewa?
Ehe.
Sasa unakuja kukumbushia jambo lipi?
Nilishindwa kumeza kwa sababu nilikuwa bado na chakula mdomoni. Sasa namezaje?
Unataka kuliokota kwenye mchanga utakulaje?
Unataka nipaliwe?
Ah, babu we.
Uhondo.
Tumezungumza malezi kwa upande sasa wa familia. Sasa kuna ishu za kijamii ambazo ni lazima na zenyewe ziwe ziangaliwe tunapomzungumzia mtoto wa kiume.
Ndiyo.
Na hasa nilikuwa nimeshagusia pale nyuma kuhusu swala zima la hizi empowerment za watoto wa kike, jinsi ambavyo zimeathiri watoto wetu wa kiume.
Wa kiume.
Lakini sio kwamba zilizamiriwa zifanye hivyo. Imetokea tu kama yani by the way imejikuta kwamba zile empowerment tulivyozidi kukazana ku empower watoto wa kike tumepoteza watoto wa kiume. Kwa mfano zamani watoto wa kike ndio walikuwa wanaacha shule katikati. Sasa hivi kwa ukiangalia kwa sasa kwa nani iliyoko sasa hivi, wanaoacha shule katikati ni watoto wa kiume.
Yeah. Watu wa kiume.
Kwa nini? Kwa sababu moja, kwa sababu ya hizi empowerment, kuna mashirika mengi sana yanafuatilia watoto wa kike. Kwa hiyo mimba za utotoni siku hizi ukimtia mtoto mimba, kesi yake sio ya kitoto.
Miaka 30.
Zile early marriages, ukioa mtoto sasa hivi kijiji kizima kinasimama.
Mdogo. Yeah.
Lakini mtoto wa kiume akiondolewa shuleni, hakuna mtu anauliza.
Hakuna hata ni kweli.
Kwa hiyo kilichotokea sasa, jamii imewaacha watoto wa kike shule, inaondoa watoto wa kiume.
Ni kweli. Tena kuna wakati mpaka baba mtu unatafuta. Yule kwani mtoto wa nani yule?
Ehe.
Anaulizwa kaacha shule, mtoto wa nani? Ah, yule si mtoto wa Swebe. Ah, kwanza Swebe mwenyewe hajasoma.
Ehe. Kwa hiyo sasa
Ndo walivyo wale. Yaani hata mshtuko, watu hawashtuki kwamba kuna kizazi tunakipoteza hapa kukosa elimu leo ambacho baadaye kitakuja kuleta shida.
Ehe. Na ni kwa sababu hakuna mtu anafuatilia. Zamani sasa mtoto wa kike sasa hivi ukimtoa shuleni kwa mimba kwa kitu gani, kila mtu anakujia.
Si ndio?
Kwa sababu kuna study za kila aina
Yeah.
Kuna ile miaka 30 jela ile.
zinazofanywa.
Kuna ile sasa ni jela.
Ehe.
Ile ndo tunaiogopa sisi.
Kwa sasa shughuli za kiuchumi especially vijijini siku hizi zinafanywa na watoto wa kiume wanaoondolewa shule. Wanapewa bodaboda. Hivi umeona watoto wanaendesha bodaboda walivyo wadogo.
Ni vijana wadogo mno.
Ni watoto wadogo wanaopashwa kuwa shule. Kwa hiyo wanakufa mapema. Wanaacha kusoma, wanaanza kujihusisha na vitendo vya ngono, pombe, dawa za kulevya. Wanaotolewa shule, wazazi wananunua bodaboda, wanawachukua watoto wa kiume, wanawapa.
Kama hutaki shule si ukae hapa. Yeah.
Wanakwenda kwenye madini huko, kwenye mashamba, wanaanza kufanya zile child labor, kazi ambazo watoto wadogo hawapaswi kufanya,
Hataki shule tumnunulie boda boda.
Yeah.
lakini wanaanza kufanya. Lakini sasa wanaanza sasa kujiingiza kwenye vitendo sasa vya crimes, kuibaiba, kufanyaje.
Tamaa tu.
Alafu wana sasa mwingine siku hizi sasa imekuja trend mpya, anatengeneza tu six pack, anakaa mkao vizuri, anasubiri kuibuliwa na jimama.
Mario vibenteni.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana nasema jamii sasa inachangiaje katika kuwapoteza hawa watoto.
Hawakai kukufanyia pedicure manicure. Unajitengeneza unaenda kwenye pedicure. Unashikashika tu, unaoshaosha miguu ya wadada, alafu mwenyewe huku macho umeyalegeza, unaona kama nitavutia vutia. We, piga bonge la bao la uso. Kweli?
Ya yuko wapi mtoto wa kiume? Ni maongezi ambayo tumeyafanya leo kwa sababu ni siku ya mtoto wa Afrika.
Yeah.
Lakini tukaona si vibaya tukaspecialize kwa mtoto wa kiume kwa sababu tuko kwenye Father's Day ambayo inakuja, na tukiwa tunakwenda kusherehekea Father's Day, wababa wengi mmeacha majukumu, mmemwacha mtoto wa kiume alelewe na mama.
Majukumu.
Mama ni mwanamke, hana wanaume wala hawezi kumfanya mtoto wa kiume kuwa mwanaume. Amezaliwa na jinsia tu ya kiume, lakini anacholishwa, anachowekewa ndani yake, anachokiona, anachosikia ndio vitakavyokuja kumjenga kuwa mwanaume.
Ya kiume. Anachokiona. Sawa sawa.
Sasa kwa huyu mama yake, we baba umesusa, mama ameamua mimi ni single mother, very independent and I can do it all by myself.
By myself.
Wewe sasa, hey, utamlea, utamsomesha, atakula vizuri, atavaa vizuri, atasoma international school, utamsafirisha mpaka ma vacation Dubai, lakini wanaume wake huwezi kuutimiza.
Asinibabaishi. Hujawahi kuwa mwanaume, hujawahi kulelewa kama mwanaume.
Yes. Kwa hiyo tufike mahali sasa tukubaliane ili tumuokoe huyu mtoto.
Mtoto wa kiume.
Nguvu ya mwanamke pia nayo imechangia baba kuwa muoga, kujitenga.
Sasa si ndio hapo umeona? Umeona?
Amejitenga kwa kuhofia miaka 30, kwa kuhofia, ngoja, sijabaka.
Umeona? Miaka 30 umebaka. Miaka 30 umempa mimba mtoto.
Leo kuna nyumba nyingi zina magomvi. Mwanamke akiwahi kwenda kituo cha polisi, wewe mwanamke kwa mwanamume ukishafikishwa pale kwanza unakaa, vua mkanda weka huko, kaa hapa. Wewe unamtesa huyu mama watu. Sasa yale matukio ya nguvu ya mwanamke yametupeleka wanaume tumerudi hatua nyingi sana.
Mmerudi nyuma.
Umeelewa? Kiasi kwamba tukisema tuende mbele, huyu akiwahi tu mimi nimekwisha.
Okay, ukiwa haya, wewe kama rais mnatakiwa kufanya nini unavyoona?
Nani anataka shida? Nani anataka shida?
Mnatakiwa kufanya nini?
Tunatakiwa sasa tukae meza moja na wenzetu.
Mhm.
Tuelewane, tuongee kwenye lugha moja.
Ndio hicho na sisi tunasema.
Na linapotokea tatizo asiwe mwepesi ya kwenda kuniumiza mimi, kuniangamiza. Wanawake wengi wamefika hatua sasa hivi akifanya jambo kidogo tu anaenda kumwangamiza mwanamume. Kwa sababu anajua yeye ana nguvu. Popote atakapokwenda kutoa taarifa ya yeye kunyanyasika kwa sababu ya mwanamume, yeye atabebwa tu. Sasa nani anataka hiyo shida?